Of our people.
Tuangazie elimu. Wadau wa elimu eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi, wameitaka serikali ya kitaifa kuboresha miundo msingi ya chuo cha mafunzo cha ualimu cha Galana. Wakiongoza mwalimu mkuu wa chuo hicho Janet Mwadiga, wamesema wanafunzi wanalazimika kuendeleza masomo kwenye madarasa yaliyojengwa na mabati juu hadi chini, huku wengine wakiwa chini ya miti, jambo linalolemaza masomo katika chuo hicho. Wakizungumza wakati wa hafla ya kusherehekea utamaduni katika chuo hicho, wadau hao wamesema kuna haja ya chuo hicho kuwezeshwa kikamilifu ili waweze kuwasajili wanafunzi zaidi, kwani tayari kufikia sasa wanafunzi zaidi ya 500.
Tunaomba madarasa, maana mnavyoona watoto wanasomea chini ya miti. Na mgeni wetu mheshimiwa, nimekuambia kwamba vilasi vyetu ambavyo viko nje tumeviita mazingira classrooms. Nafikiri chuo hiki ndicho chuo cha kipekee cha serikali kati ya vyuo 37 ambavyo wanafunzi bado wanasoma chini ya mti. Principal ameandaa mabenchi. Sijaona nikienda kwa principals wengine. Hapa tunasoma chini ya mkorosho na chini ya mikilifi. Hapa tunakula chini ya mti, pale chini ya mbuyu. Nafikiri mgeni wetu tumekuonyesha, tunaita mazingira hall. Hawa watoto mvua ikinyesha wanapigwa na mvua.
Site handing over imefanywa GIS technical training. Site handing over imefanywa pale Weru Technical Training Institute. Imefanywa pale Kaloleni. Hakuna sababu ni kwa nini pia hiyo affordable housing ya hostel isijengwe hapa, ndo vijana waache kukaa katika hizi mabati ambazo na uhakika kabisa mara nyingine kwa sababu ya humidity na climate ya huku zinakuwa joto sana usiku bwana.